Tuanze kusoma ufupisho kwa pamoja. Vijana wanapomaliza kozi.
Vijana wanapomaliza kozi fulani, matarajio yao ni kupata ajira. Kati ya vijana waliohitimu katika vyuo, shule za sekondari na za msingi ni wachache sana wanaopata ajira. Hili linatokana na tatizo kuu la ukosefu wa ajira nchini Kenya na ulimwenguni kwa ujumla. Ikumbukwe kwamba kati ya watu 10 humu nchini, 7 ni vijana walio chini ya miaka 35. Hii ina maana kwamba nafasi za ajira ni chache ikilinganishwa na idadi ya vijana. Japo serikali imewekeza katika masuala ya vijana, ajira kwa vijana ingali tatizo linalohitaji suluhisho la kudumu. Tafiti zinaonyesha kwamba uhaba wa ajira husababishwa na mambo mbalimbali. Hivyo sasa ni kuwa maarifa aliyo nayo mtu ndiyo huchangia katika kuajiriwa kwake. Hata hivyo, wapo wale ambao hawapati ujuzi wa maarifa ya kutosha kwa sababu ya kukosa makini wakati wa mafunzo. Vilevile, inawawia vijana vigumu kupata ajira ama kwa kuwa hawakukamilisha kozi fulani au hawakupata ujuzi wa kuwawezesha kuajiriwa. Si ajabu kupata vijana ambao wanapata ajira ila wanakosa kuwajibika na hivyo kuachishwa kazi. Hao utapata wanachelewa kufika kazini, wanakosa kukamilisha kazi walizopangiwa, wanakosa kufika kazini bila idhini, na hata kukosa kushirikiana na wenzao. Isitoshe, baadhi ya vijana wana mazoea ya kuchagua kazi na kudharau kazi zingine. Wao hupendelea kazi za ofisini na kupuuza zile zinazodhaniwa kuwa za muhimu. Ukiwauliza wengine watakuambia kwamba lengo lao ni kuwa tajiri kwa haraka bila kujali njia watakazotumia kupata utajiri huo. Pia kuna wale ambao wanawategemea walezi wao kwa kila kitu. Hawa hawaoni haja ya kujishughulisha katika kutafuta ajira. Vijana wengine wanachelea kuajiriwa kwa kisingizio kwamba watakosa muda wa kujumuika na wenzao katika shughuli za starehe na anasa. Fikiria pia kuhusu vijana wanaoshinikizwa na wenzao kutafuta ajira. Hawa hulaza damu na kujipiga kifua wakidai kuwa si lazima wafanye kazi. Kwa mujibu wa malengo endelevu ya Umoja wa Mataifa, lengo nambari 8 linabainisha haja ya kuwepo kwa ajira zenye staha na manufaa kwa wote. Ajira yenye staha ni ile inayoambatana na maarifa na ujuzi alionao mtu. Hata hivyo, ukosefu wa ajira umewafanya vijana kushiriki shughuli zisizokuwa na thamani. Mathalani, wapo vijana waliohitimu katika taaluma mbalimbali ila wanafanya kazi zisizoambatana na maarifa waliyopata. Vijana hawa hufanya kazi katika mazingira magumu na yenye kuhatarisha maisha yao. Wengine wanalazimika kufanya kazi kwa muda mrefu na hivyo kuathiri afya yao. Pia kuna vijana wanaopokea malipo duni yasiyoweza kukidhi mahitaji yao ya kimsingi. Ugumu wa maisha huwafanya baadhi ya vijana kuwa wepesi wa kushawishika kushiriki katika matendo maovu na yenye kukiuka maadili ya kijamii ili wafaidike. Si ajabu kupata baadhi ya vijana wakiwa na malimbikizi ya madeni kotekote. Wao huishi maisha ya kujifichaficha ili kuepuka walengwa. Hali hii huwatia fedheha, huwakosesha uhuru na wananyimwa fursa za kujiendeleza maishani. Kadhalika, ukosefu wa ajira mara nyingi huweza kusababisha mitafaruku katika familia. Huenda wazazi wakakosa kuelewana wao kwa wao, au wakakosa kuelewana na wana wao kwa sababu ya kuwa na misimamo tofauti kuhusu suala la ajira kwa watoto wao. Kutokana na hali kwamba vijana wengi hawapati ajira pindi tu wanapokamilisha kozi maalum, kuna uwezekano wa kudidimia na kusahaulika kwa maarifa waliokuwa wamepata. Mwishowe, vijana wanaojipata katika mazingira ya aina hii hujishughulisha na masuala ya maisha. Hivyo, wanaisha kujitenga na wanajamii ili kuepuka aibu, kusutwa na hata kuelekezwa kidole cha lawama kila mara. Hatima yake ni kushiriki ama katika matumizi ya dawa za kulevya au ulaji wa pombe kupindukia ili kujiliwaza. Ingawa uhaba wa ajira ni suala linalokumba jamii nyingi, ni muhimu.
Nafasi kubwa katika kuendesha maisha yao, kwani penye nia pana njia.
Kwa hivyo hata wewe mwenyewe umesikia ule ufahamu. Tilia mkazo ule ufahamu, mambo ambayo yanafanya watu wasi. Ajira ziko. Ajira ziko kwa watu ambao wamesoma, watu ambao wako tayari hawachagui kazi. Si unaanza na ile kazi unapata, halafu unaendelea vivyo hivyo. Ni kama ni hapa tu juzi ilitajwa M-Pesa, watu wakacheka. Ni wapi? Ilisemekana mtu anafanya M-Pesa, wengine wakacheka. Sasa utakaa nyumbani na mtu anakwambia kuajiri, lakini huwa sipendi M-Pesa sana kwa sababu mtu akinibia nitajuaje? Wizi wa M-Pesa umeenda hali ya juu, si ndio? Kwa namna ambavyo watu waelewi. Watu wengi sana wanahitaji mtu wa ukienda mahali nakwambia na ukimaliza shule kuhusu, kwa sababu tunazungumzia ni vizuri nitaje mambo haya. Ukiwa pale nyumbani huwezi ukaona watu ambao wanakupa kazi. Ukisikia kazi iko mahali, unaenda hapo kuna kazi, si ndio? Ukiwa hapo kwenye hiyo kazi, si utaona mambo mengine mengi. Lakini ukikaa pale nyumbani kila siku kila siku, utaanza mawazo mabaya. Utaanza kuwa na deni hizi tumeambiwa. Mimi sielewi kama wewe ni kijana na uko rika hili na una simu, unaanza kukopa. Unakopa kuelekea wapi? Jambo jingine linafanya wewe kukosa kuwa na kazi au kukosa kwenda shule ni kukosana na mzazi. Sielewi vile unakosana na mzazi. Wazazi wangu wote wanaweza mnikasirisha, si ndio? Kila mtu kwa namna yake, si ndio? Lakini kuwa mwepesi wa kusahau na mwepesi wa kufanya nini? Kusamehe. Kwa sababu huo mzazi ndiye atakufaidi kuliko hata mimi mwalimu. Mimi sikudanganyi. Hata watu wengine wako huko nje, sijui rafiki yako ama ule rafiki wako mwendani, mpenzi wako, anakwambia nitakusaidia, hawezi kusaidia kuliko mamako, babako, hawezi. Ama ule mwangalizi wako kama una guardian, hawezi kukusaidia kama nyanyako ndiye anakutunza, hawezi kukusaidia zaidi ya hapo. Mimi nakwambia, na mimi nakwambia kama mzazi wako, kuwa mwepesi. Ni nini mamako anaweza kufanya hata kama ni nini huwezi samehe? Unasamehe haraka haraka, ndiye anakupa pesa, si ndio? Utamwitisha kila kitu, ndiye atakusaidia. Atakusaidia wewe kwenda ile shule ambayo unataka kwenda. Mimi hiyo nimegundua kwanza mambo ya wazazi, nimegundua watu wengi wako huku nje wanasema, oh, sikukamilisha shule kwa sababu mamangu unajua kuwa mzuri sana, hakuwa na maana ya shule. Kama hakuna maana ya shule, kwa nini wewe mwenyewe kwenda kufanya kazi ukaanza kududuiza, unaweka hizo pesa, unawekeza, si ndio? Unajipeleka. Ukigojea kila kitu kufanywa na mtu, mimi nakwambia hata hapa shule ukigojea kufanywa kila kitu na mtu, mtu aje wakati wote anakufunza, anakuambia fanya marudio, fanya. Nilijaribu hiyo ya kukulazimisha lakini kakataa. Lakini wewe mwenyewe ndio unapaswa kujituma wewe. Kama wewe unatoka hapa unaenda kwenye maktaba kwenda kufanya kikundi, unahakikisha kikundi kinafanya kazi, si pale mnaanza gumzo, mnafanya maswali mawili, gumzo inaingia. Ulisikia vile mwalimu fulani alizungumza kwenye gwaride. Haujisaidii. Jifunze kujisaidia wewe mwenyewe. Mimi hujifunza kujisaidia. Serikali haiwezi kanisaidia. Ndio sasa unasikia mtu akisema asubuhi, oh, ile serikali watu wengine walipigia kura sasa isaidii. Ndio isaidii, hakuna mtu ajui isaidii, si ndio? Kila mtu labda ule hata alipigia kura anafanya nini? Anajirudi, si ndio? Ndio, kila mtu anajirudi kwa sababu kila mtu anahisi. Lakini ukizoea complaining, ukizoea wakati wote wewe mwenyewe ndio unamwekezea mtu mwingine lawama zako, unafanya nini? Wewe mwenyewe ndio unafanya nini? Unajiumiza bure, si ndio? Jifunze kuchukua hatua vile utajisaidia. Kuna shida sasa. Kuna shida, labda hakuna pesa. Kuna watu wana pesa bado, si ndio? Kuna watu wengi sana wana pesa hapa nchini hapa. Wana pesa. Na wao kila siku hawaoni, wanaona shida iko, lakini wao wenyewe wanachukua hatua kujisaidia hiyo shida. Katika maisha haya shida yote uwe nayo. Hata shida ya labda unaogopa kuoga asubuhi. Wewe mwenyewe unajiuliza nitafanya nini ndio haya maji yawe ni mazuri kidogo mimi kuoga. Unajiambia nikitoka tu kwenye kitanda hata sipitii mahali pengine. Kwa sababu ukikaa kidogo si ile joto ya mwili inakuharibu, si ndio? Lakini ukienda moja kwa moja umeoga. Ukienda uende haraka haraka na miguu, ukifika mgongo itakuwa imefanya nini? Umeshazoea. Unajifunza namna ya kutatua shida zako. Nakwambia kwa maisha haya hutaikuwa fukara. Hutaikuwa na shida, kujitatulia maisha. Na wakati wote usiseme, oh, huyu ndiye anafanya nisifanye hivi. Huyu ndiye alizungumza jana, sikuweza kufanya kazi. Nilipewa sana kazi nyingi sana na mwalimu wa kemia, sikuweza kufanya kazi yako mwalimu ya Kiswahili. Jifunze hivyo. Ndio maana tunaambiwa vijana wanahitaji kuhamasishwa kuhusu uwezo walionao wa ujasiriamali. Yaani wewe mwenyewe unaweza kujianzisha. Si nikwambia ni karne nyingine. Si karne ya kuajiriwa tu, ni karne ya wewe kwenda pale kufungua biashara yako na kuanza upya.
Unafungua ile biashara, si kusema oh, hakuna kazi, nimekaa hapa nimesoma hakuna kazi. Kwa nini hujaanza? Ukitoka hapa utakuwa na miezi miwili ama ni mmoja kabla hujaenda kwenda wapi? Chuo kikuu. Utakuwa unafanya nini? Tuendelee. Kwa hivyo umesoma ule ufahamu wa muktasari, samahani, ule muktasari wa ufupisho. Kwanza ulikuwa umeambiwa fupisha ujumbe wa aya tatu za kwanza kwa maneno 90. Tusome haya za kwanza tatu. Za kwanza tatu ndio sasa majibu uone mahali yalitoka. Vijana,
Vijana wanapomaliza kozi fulani, matarajio yao ni kupata ajira. Kati ya vijana waliohitimu katika vyuo, shule za sekondari na za msingi ni wachache sana wanaopata ajira. Hili linatokana na tatizo kuu la ukosefu wa ajira nchini Kenya na ulimwenguni kwa jumla. Ikumbukwe kwamba kati ya watu 10 humu nchini, 7 ni vijana walio chini ya miaka 35. Hii ina maana kwamba nafasi za ajira ni chache ikilinganishwa na idadi ya vijana. Japo serikali imewekeza katika masuala ya vijana, ajira kwa vijana ingali tatizo linalohitaji suluhisho la kudumu. Tafiti zinaonyesha kwamba kwa kawaida zinasababisha mwaka wa 40. Hivyo sasa ni kuwa maarifa aliyonayo mtu ndiyo huchangia katika kuajiriwa kwake. Hata hivyo, wapo wale ambao hawapati ujuzi na maarifa ya kutosha kwa sababu ya kukosa umakini wakati wa mafunzo. Vilevile, inawawia vijana vigumu kupata ajira hapa kwa kuwa wamekamilisha kozi fulani na hawakupata ujuzi wa kuwawezesha kuajiriwa. Si ajabu kupata vijana ambao wanapata ajira ila wanakosa kuwajibika na hivyo kuachishwa kazi. Hawa utapata wanachelewa kufika kazini, wanakosa kukamilisha kazi walizopewa, wanakosa kufika kazini bila idhini, na hata kukosa kushirikiana na wenzao. Isitoshe, baadhi ya vijana wana mazoea ya kuchagua kazi na kudharau kazi zingine. Wao hupendelea kazi za ofisini na kupuuza zile zinazodhaniwa kuwa za suzumu. Ukiwauliza wengine watakuambia kwamba lengo lao ni kuwa tajiri kwa haraka bila kujali njia wanazotumia kupata ujira. Pia kuna wale ambao wanategemea walezi wao kwa kila kitu. Hawa hawaoni haja ya kujishughulisha katika kutafuta ajira. Vijana wengine wanachelewa kuajiriwa kwa kisingizio kwamba watakosa muda wa kujumuika na wenzao katika shughuli za starehe na anasa. Fikiria pia kuhusu vijana wanaoshinikizwa na wenzao kupata ajira. Hawa hulaza damu na kujipiga kifua wakidai kuwa si lazima wafanye kazi.
umeona sasa hizo haya za kwanza tatu. Kwa hivyo ukiambiwa ufupishe, nilikwambia na kukumbusha tu kwa sababu tayari tumeshajifunza mambo haya. Jibu lako angalia kama ni haya moja. Inapaswa kuwa haya moja pale upande wa kulia unapaswa kuwa umeandika idadi ya maneno, si ndio? Na katika haya hizo unaangalia sentensi ambazo ni muhimu. Unaondoa mifano kama iko pale tumezungumzia, kama kuna vielezi, vivumishi. Si vielezi huelezea zaidi kuhusu kitenzi, kivumishi na kielezi kingine, si ndio? Kama kuna kivumishi kinaelezea zaidi kuhusu nomino, unaondoa mifano, unaiondoa pale, nimekueleza hivyo ndio uweze kupata. Kwa hivyo kwanza kuna matarajio ya vijana, ndio hoja ya kwanza. Pili, vijana wachache waliohitimu pata kazi. Tatu, kuna uhaba wa ajira nchini na ulimwenguni kwa jumla. Tatu, serikali imewekeza katika masuala ya vijana. Tano, tatizo la ajira kwa vijana linahitaji suluhisho la kudumu. Sita, maarifa alionayo mtu ndiyo huchangia mtu kuajiriwa. Saba, wapo wanaokosa ajira kwa kuwa hawakupata ujuzi wa kuwawezesha kuajiriwa. Nane, vijana huachishwa kazi kwa kukosa kuwajibika. Si unaona wanakosa kuwajibika ilikuwa nini? Si umeunganisha hayo maneno? Ilikuwa nini kukosa kuwajibika? Wanahudhuria kazi kama wamechelewa, si ndio? Wanalaza damu, wanafanya nini? Na wengi wanafanya hivyo vivyo hivyo. Na haya mambo yanaanza hapa shuleni. Kama wewe unachelewa kufika hapa darasani, kama unapaswa, kuna mahali ambapo unapaswa kunadhifisha, ufanye kazi yako vizuri. Mambo haya yataenda mahali ambapo utaajiriwa ama katika kazi yako wewe mwenyewe. Haya pia, baadhi ya vijana huwa na mazoea ya kuchagua kazi.
Vijana hutamani utajiri wa haraka bila kujali njia watakazotumia kupata utajiri huo. Ndio vizuri, kwa sababu unaona kijana mdogo kama wewe sasa hivi ana iPhone, ni iPhone 13, umetoa wapi? Ni 100 and, ni elfu, ni 100,000 na ngapi? 150,000. Na unayo na hujamaliza kulipa karo, imetoka wapi? Imetoka wapi? Mimi huwa naangalia hata vitu ambavyo unabeba ukija hapa shuleni, si ndio? Mimi huangalia tu na nanyamaza. Kwa sababu vitu hivi vyote umebeba ni zaidi ya, na alafu kisha ukiangalia hujamalizia kulipwa karo, si ndio? Ama mzazi anadhamini vile vitu vyako vya matumizi kuliko karo. Unaona unanyamaza? Unajua, tuendelee. Pia vijana hutegemea walezi kwa kila kitu. Vijana huchelea kuajiriwa kwa kuhofia kukosa muda wa kujumuika na wenzao. Na mwisho kuna vijana wanaoshinikizwa na wenzao kukataa ajira. Ndio wapo. Unaambiwa si nzuri. Mtu anakuelekeza una kazi lakini anakuambia si nzuri. Upaswi kuchagua, usiende hapo ndio ukifanya fanya ujue kama ni nzuri ama si nzuri, si ndio? Ukiwasikiza wenzako utaenda mbali. Swali la ba, kwa maneno 85 eleza masuala ambayo mwandishi anaibua katika aya ya 4 na ya 5. Tusome hiyo aya ya 4 na ya 5.
Kwa mujibu wa Malengo Endelevu ya Umoja wa Mataifa.
Kwani aya yenu ya 4 ni gani? Inaanza aje? Kwa mujibu wa malengo endelevu mwaka 2015. Hiyo tu, tuanze kwa mujibu.
Kwa mujibu wa Malengo Endelevu ya Umoja wa Mataifa mwaka 2015, lengo nambari 8 linabainisha haja ya kuwepo kwa ajira zenye staha na manufaa kwa wote. Ajira yenye staha ni ile inayoambatana na maarifa na ujuzi alionao mtu. Hata hivyo, ukosefu wa ajira umewafanya vijana kushiriki shughuli zisizokuwa na maana. Mathalan, wapo vijana waliohitimu katika taaluma mbalimbali ila wanafanya kazi zisizoambatana na maarifa waliyopata. Vijana hao hufanya kazi katika mazingira magumu na yenye kuhatarisha maisha yao. Wengine wanalazimika kufanya kazi kwa muda mrefu na hivyo kuathiri afya yao. Pia kuna vijana wanaopokea malipo duni yasiyoweza kukidhi mahitaji yao ya kimsingi. Ugumu wa maisha huwafanya baadhi ya vijana kuwa wepesi wa kushawishiwa kushiriki katika matendo maovu na yenye kukiuka maadili ya kijamii yaliyoharibika. Si ajabu kupata baadhi ya vijana wakiwa na hali za madeni kwa chakula. Wao huishi maisha ya kujifichaficha ili kuepuka kuadhibiwa. Hali hii huwatia fedheha, huwakosesha uhuru na kuwanyima fursa za kujiendeleza maishani. Kadhalika, ukosefu wa ajira mara nyingi huweza kusababisha mitafaruku katika familia. Huenda wazazi wakakosa kuelewana au watoto wakakosa kuelewana na wao wakakosa kuelewana kuhusu suala la ajira kwa watoto wao. Kutokana na hali kwamba vijana wengi hawapati ajira pindi tu wanapokamilisha kozi maalum, kuna uwezekano wa kudidimia na kusahaulika kwa maarifa waliokuwa wamepata. Mwishowe, vijana wanajipata katika mazingira ya aina hii wakishindwa kuchoshwa na makazo ya maisha. Hivyo, wanaishi kujitenga na jamii ili kuepuka aibu, kusuta na hata kuharibika kipaji chao mara kwa mara. Hatima yake ni kushiriki katika matumizi ya dawa za kulevya au uraibu wa pombe kupindukia ili kujiliwaza.
Kwa hivyo hapo umeambiwa ufanye nini? Una masuala ambayo anaibua pale, unaambiwa tu masuala ambayo ni muhimu, si ndio? Ufupishe tu. Kwa hivyo kwanza, pana haja ya kuwa na ajira zenye staha na manufaa. Pili, ukosefu wa ajira umewafanya vijana kushiriki katika shughuli zisizokuwa na thamani. Kama gani tumeelezewa, unaona mifano ameondoa. Shughuli gani zisizo na thamani? Kunywaji pombe, si ndio? Haya, wapo vijana wanaofanya kazi zisizoambatana na maarifa walionayo. Vijana hufanya kazi katika mazingira magumu na yenye kuhatarisha maisha yao. Kuna vijana wanaopokea malipo duni.
Vijana kushawishika kwa wepesi kushiriki katika maovu. Vijana kuwa na malimbikizi ya madeni. Ukosefu wa ajira kuchangia kuwepo kwa mitafaruku katika familia. Kuna uwezekano wa kudidimia na kusahaulika kwa maarifa. Kuna kuchoshwa na makali ya maisha. Vijana kujitenga na wanajamii. Na mwisho, vijana kushiriki katika matumizi ya dawa za kulevya na unywaji wa pombe kupindukia ili kujiliwaza. Hizo ndizo hoja ambazo nilikuwa nakubali. Muhimu sana ni wewe ufanye zoezi, usome miktasari ya ufupisho mingi na ufanye yale mazoezi ndio uweze kujua namna ya kupata majibu kwa urahisi. Ni muhimu sana.